Mtazamaji wa runinga ya SKOBED TV, tuko huku maeneo ya Pwani, tunazidi kuangazia namna bei ya mafuta ilivyopanda. Hebu tumhoji mmoja wakazi wa huku, unasemaje kuhusu hili swala la bei ya mafuta kupanda?
Mi kwa majina naitwa Ali, natoka hapo mtaa wa Kati. Nafika hapa hata leo nashindwa kufunga mimi kwa sababu ya bei ya mafuta. Vitumbua vimpanda, nini, makanda moyo yampanda, hizi nini zaitwaje, kuna hizi nini pia zimpanda.
Naam, Ali.
Mi naathirika, maana nilikuwa mfunge leo, lakini naona nsifunge, maana mafuta na kufunga, nkaona nkusumbuliwa, nkaacha mwenyewe.
Wewe unaona serikali inafaa ifanye nini?
Serikali ingetupunguzia nini kufunga hizi siku nyingi. Wao ambao wengine wanaanza jana, mi nataka kuanza kesho, mwingine ashaanza.
Sasa we Ali, ulikuwa unaona serikali ingefanya nini kuhusu hii bei ya mafuta?
Serikali inge nini, ingechukua hatua, hata utakula nini? Nauliza, utakula nini? Utakula nini? Mimi na
Tena maeneo ya Western huko. Na usishangae nimefikaje kwa kuwa bei ya mafuta imepanda. Acha umbea, hiyo sio kazi yako. Saa tunazidi hapa kuwahoji Wakenya mmoja baada ya mwingine kuona swala la mafuta. Hebu tumpate ndugu yangu kutoka Western.
Sasa mimi naitwa Wafula. Nilikuwa nimelala hapa kwa kisiagi. Kulala kwa kisiagi nikasikia mafuta imepanda. Nikaona badala ya kulala kwa kisiagi, wacha nilale kwenye mto. Kuangalia kulala kwenye mto, nikapata samaki. Sikupata samaki, kumbe hakuna mafuta. Nikarudi nyumbani.
Unaona serikali inafaa ifanye nini?
Serikali ingefungwa. Serikali ingefungwa. Bei ya unga imepanda, ugali hakuna. Kuna kitu kama ingokho imepanda, utapika na nini?
Jesus is Lord.
Wangetupunguziako hata kidogo.
It is what it is. It is what it is.
Tutahitimisha habari zetu kuanzia hapo.
Alafu kulikuwa na mgombera, mgombera pia imepanda, mgombera.
Sasa, afadhali alikuwa anataka kutuma salamu. Salamu bana. Salamu kwa Wafula.
Mbele, nawasalimia nyote, nawasalimia. Kuna Nekesa hapo kando, pia nawasalimia nyote. Asanteni. Niki ugali.